Taarifa inayofungamana na taifa jirani ni kwamba mwanasiasa mkongwe wa Uganda Kizza Besigye atasalia gerezani. Hii ni baada ya kufika mahakamani leo na kurejeshwa gerezani akiwa anaugua baada ya kugoma kula kwa muda sasa. Mahakama Kuu ya Kampala iliagiza Besigye afikishwe kotini baada ya mawakili kuwasilisha rufaa ya kutaka aachiliwe huru kutoka gereza la kijeshi. Jaji Douglas Singiza atatoa uamuzi kuhusu maombi ya Besigye kabla ya Februari 25. Laban Shaban na taarifa kamili.
Kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye na wenzake aliyokamatwa nao wataendelea kusota gerezani hadi baadaye mwezi huu kubaini iwapo wataachiliwa au la.
May be charged or dealt with.
Hii ni baada ya Mahakama Kuu ya Kampala kutangaza itatoa uamuzi kuhusu kesi iliyowasilishwa na mawakili wa Besigye kutaka kiongozi huyo wa upinzani afikishwe kotini na kuachiliwa huru. Mnamo Jumatano, Jaji Douglas Karekona Singiza alisema atatoa uamuzi kwa kipindi kisichozidi juma moja. Jaji Singiza alisema kuwa amefurahishwa na kuwasilishwa kwa Besigye kotini, japo alionekana kadhoofika kiafya. Kwa nini Besigye angali katika gereza licha ya mahakama ya upeo kuzuia koti ya kijeshi kusikiliza kesi ya kiraia kupitia uamuzi Januari 31? Kwa nini mahakama ilisema hatua hiyo ni kinyume cha sheria, huku serikali ya Yoweri Museveni ikitia masikio nta isimhamishe Besigye hadi katika mahakama ya kiraia? Ni baadhi ya maswali ambayo yanaulizwa na wafuasi wa Besigye na mashirika mbalimbali za haki za kibinadamu. Besigye alikuwa anaomba kuachiliwa saa chache baada ya chama cha mawakili wa Uganda kulalamikia kujikokota kwa Jaji Singiza katika kusikiliza maombi yaliyowasilishwa kwa maslahi ya kiongozi huyo ambaye amewania urais dhidi ya Museveni mara kadhaa bila mafanikio. Baada ya Singiza kutoa uamuzi, mkewe Besigye Winnie Byanyima na rais wa shirika la kitaifa la umoja wa kitaifa Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine walikemea kuzuiliwa jela kwa Besigye wakisema ni ukatili wa kisiasa. Mkewe alifika kotini akiwa na matarajio ya kurudi na mumewe nyumbani, lakini alisikitika hali ikienda visivyo. Habari ya kudorora kwa afya ya Besigye ilizagaa juma lililopita, ikiripotiwa Besigye alidinda kula kwa siku nyingi kupinga dhuluma dhidi yake. Mnamo Jumapili alifikishwa katika zahanati ya Bugolobi kwa matibabu na baadaye kutupwa jela tena.